Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Khadija wa Kopa. Hiki kinachoendelea kwa Zuchu mpaka kupelekea akachafua hali ya hewa yeye na mama yake ni moja ya kitu ambacho baada ya kuambiwa hakika kimenisikitisha. Ni jambo ambalo huyu ni malaika, kwa nini wamfanyie hivyo? Kama unamfahamu mtoto, kama unamfahamu kakake na Zuchu ambaye ni marehemu kwa sasa, Omari Kopa, mwanaye kipenzi, kuna jambo limetokea na jambo hili linasababishwa na Zuchu pamoja na mama yake mzazi ambaye ni bibi mtu Khadija Kopa. Kitu kinachomtokea Dailani na kitu ambacho kinamtokea mtoto huyu wa Omari Kopa ambaye ni kaka yake na Zuchu, tunaweza kusema ni the same. Sasa mdau huyu baada ya mimi ya kunieleza kile ambacho kinaendelea, mdau huyu amekuja na kuniambia kwamba mtoto yule wa kaka yake na Zuchu ambaye ni Omari Kopa, mama yake yani mama yake ambaye ni bibi yake, mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa na Zuchu mwenyewe wanampa vitisho, yani hawamtaki, hawamtambui mtoto huyu, na unaambiwa mtoto yule amefanana kinoma kinoma na Omari Kopa ambaye ni baba yake mpaka sauti. Yule mtoto ana miaka 17. Hebu imagine, mtoto wa kike ana miaka 17, lakini wamempa vitisho, hawamtaki na wala hawamtambui. Zuchu hataki ushangazi, bibi mtu hataki ubibi. Sasa mimi nachojiuliza, mbona yule Lukia ambaye ni mtoto pia ni mtoto wa kaka yake, mbona walimkubali na wanaishi naye? Basi wasifanye hivyo. Kitu ambacho kinasababisha ni tofauti ya bibi mtu na mkwe wake, yani mke wa Omari Kopa, yani mama yake na huyu binti na Khadija Kopa hawaelewani, ndo chanzo cha mambo yote haya. Yani mke wa Omari Kopa ambaye ni kaka yake na Zuchu na mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa hawaelewani. Ni jambo ambalo linamtenganisha mtoto huyu na upendo wa shangazi, linamtenganisha mtoto huyu na upendo wa bibi. Baada ya kuipata taarifa hii, dada pia amekuja akalizungumzia huko kwenye app, alikuja akaandika issue hii kuhusiana na hiki kinachoendelea, lakini naye pia amekuja akapita mle mle akidai ya kwamba Zuchu hataki ushangazi na bibi mtu hataki ubibi. Hiyo yote inasababishwa na Khadija Kopa hampendi mama mtu, na ni kama jinsi ambavyo hampendi mama yake na Rukia. Kumbe hata mama yake na Rukia pia hapendwi na mkwe wake. Khadija Kopa hajawahi kuwapenda wakwe zake. Yuko kama mama yake na Diamond Platnumz, mama yake na Diamond Platnumz. Ndio maana Mungu anamlipishia kwa binti yake. Zuchu na yeye kapita mle mle, anafuata tabia za mama yake. Zuchu naambiwa amepita mle mle, amefuata tabia za mama yake. Kutoka kwangu dada sasa anasema kutoka kwangu jamani, mtoto ana sauti ya kuimba live kumshinda hata shangazi yake. Akaweka emoji za kulia. Unaambiwa mama yake mzazi na mama yani mtoto huyu ana sauti ya kuimba kumshinda hata shangazi yake ambaye ni Zuchu. Nipeleke Insta story Mange hii mtoto apate msaada. Lakini huyu hapa akaja akaandika ila familia kuna mengi, kwenye familia kuna mengi sana lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hebu tupumzishe na hizi habari zako bwana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ipeleke, lakini ana sauti nzuri ya kuimba live ila asome kwanza. Lakini ila watu jamani, komenti sasa. Nafikiria kuna watu ambao wameweza kupata video ya mtoto huyu akiwa anaimba Lakini mimi sijabahatika na mdau wangu huyu hajanipatia, lakini amekuja akanipa za juujuu kwamba kile kinachoendelea ni kwamba mtoto huyu amekataliwa. Mtoto huyu amekataliwa na Khadija Kopa pamoja na shangazi yake Zuhura. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.